Ama hakika hakuna siku ambayo nimejisikia faraja kubwa kama kusimama kwenye ardhi ya nyumbani kwetu. Wakati ninaingia hapa, nimepita kwa babu yangu pale. Sisi wajukuu tulikuwa tunamuita Kompa Konsela Konslaiz Konko, mnamfahamu? Au mzee wa Instant Vinjari, babu yangu pale. Nilitamani nije naye hapa, lakini afya yake haikuruhusu, nikamsamehe, nimemwacha apumzike. Hapa na shangazi zangu, mama zangu, baba zangu wadogo, wadogo zangu, wanangu, najisikia faraja sana. Hivi ni nani awezaye kumsifu mama wa jirani kwa sababu ni tajiri, akamkashifu mama yake kumzaa kwa sababu ni chongo na maskini? Yupo? Nimekuja ndugu zangu. Sasa kama mtampenda mama wa jirani kwa sababu ni tajiri, alafu mkaniacha ndugu yenu eti kwa sababu ni maskini, mimi sijui, lakini naamini mcheza kwao hutuzwa. Kabla sijajielekeza kwenye ilani yetu ya uchaguzi, nimekuona kamanda wa polisi huko hapa, si ndio? Nifikishie salamu kwa kamanda wa mkoa na OCD, mwambie asikalili utawala. Nimekuwa hapa toka tarehe 20, 21 nilikuwa kule Sunuka Songa Mbele, 22 nilikuwa Mwakizega, 23 niko hapa, ndo naiona sura yako leo wewe hapa. Ikitokea kesho nimekuwa rais, maana hawa ndo wapiga kura wanaoamua nani aende Ikulu, mtanitazama katika sura gani? Mwambie kamanda wa polisi, sisi sote tulioteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na tukaacha majumba yetu tukaja kutembea kuomba kura, sote tuna haki sawa sawa na heshima sawa sawa, na sote tuna wajibu wa kutunza amani na kuisimamia sheria na kuzitekeleza. Mwambie RPC sijapendezwa. Saa ya ukombozi, mnaweza kuwa na dharau, lakini mimi ni miongoni mwa Watanzania 24 walioteuliwa na rais kwenye kikosi kazi chake katika Watanzania milioni 61, mimi nilikuwa wa 11 kuteuliwa, nikiongozwa na Profesa Mkandala. Ninajua misingi yote ya utawala bora, ninajua sheria na haki na stahiki. Marufuku serikali ya Democratic Party kugeuza maiti kuwa sehemu ya pato la taifa. Leo hii ukifiwa wewe una huzuni, madaktari wanafurahia kwa sababu hela zitaingia. Tena wanaulizana ana muda gani, ana wiki, andika milioni 5 hapo, na huchukui mwili wako mpaka ulipe ile fedha. Serikali ya Democratic Party itakuwa ni marufuku. Tanzania anapokuwa amemaliza mwendo, ni wajibu wa serikali kumkabidhi mwili mfiwa aende akazike. Hatuwezi kuishi kwa mashaka kwenye nchi tuliyo huru. Serikali ya Democratic Party, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanipigia kura nikaenda pale Ikulu, kina mama kuanzia kliniki itakuwa ni bure, kujifungua bure. Na siku mama mjamzito anapokuwa amejifungua mwanaye, anapotoka kwenda nyumbani, itakuwa ni wajibu wa serikali kumpa lishe ya mama na mtoto kwa muda wa miezi 3. Tumefanya utafiti wa kutosha, kule mjini hawaioni adha, lakini huku kwa walalahoi wenzangu tunajua mama mjamzito anajifungua, anaruhusiwa narudi nyumbani, asubuhi kainama na chuma tembele, mwili haujakaa vizuri, mchana na ndoo ya maji kichwani, jioni amejitwisha kuni, mwili haujakaa vizuri. Ndani ya miezi 3 mpaka mwaka mmoja Mama huyu atapata saratani ya mfumo wa uzazi. Tunapoteza kina mama wengi sana. Miezi 3 akipumzika itamfanya mwili wake urudi kuwa sawasawa na majukumu yake yakaendelea. Lazima serikali itoe lishe ya mama na mtoto, lakini mtoto tunamwandaa kuwa na afya ya akili. Kesho tupate maprofesa hapa, mawaziri watoke hapa. Hivyo itakuwa ni marufuku kwa mtu yoyote kutoza gharama kwa mama mjamzito, watoto wadogo, wazee na watu wenye mahitaji maalum. Siku hizi mpaka kipofu anaambiwa lete pesa ya kadi, anaambiwa lete pesa ya kumwona daktari. Hamna aibu nyie? Hamna aibu? Ni utu gani mnaoutangaza huu? Imekuwa dhambi kuzaliwa katika ardhi hii, ardhi ambayo Mwenyezi Mungu aliipendelea, ardhi ambayo Mungu ameipa uoto wa asili, ardhi ambayo Mungu ameiweka madini yasiyokuwako kwingine kote. Tuna Tanzanite, wengine wote hawana. Lakini sisi ndio tuishi maisha ya udhalili kwa sababu ya watu wachache. Kataeni, kataeni Oktoba 29, msije mkamchagua Yuda, maana mtavuna usaliti na majuto yake ni miaka 5. Wapo utasema na mkomoa Mluya, asante, hatumpi kula, asante. Tutajuta wote. Huu ni wakati wa kuvunja kongwa la utumwa wa fikra za wachache mikononi mwetu. Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Ndugu zangu, ninatambua changamoto ya mkoa wa Kigoma na mikoa ambayo iko pembezoni mwa nchi juu ya uraia. Huku mnaulizana, wewe Mgoma, wewe Mbwali, wewe Mtongwe, wewe nani? Wewe Mtongwe wa wapi? Wewe Mbwali wa wapi? Wewe Mrundi? Si mnaulizana hivyo? Serikali ya Democratic Party itaruhusu uraia pacha. Ilikuwa sijaota mvi mpaka leo mvi zimeota. Sijaona trekta la kijiji. Wasitufanye watoto wadogo, wasitufanye hamnazo. Lazima tuheshimiane, na wakati wa kutunza heshima zetu ni wakati huu, ndugu zangu. Sisi wote ambao tunakuja sasa, tunakuja kuomba kazi, mikono iko nyuma. Nyinyi ndio wenye mamlaka ya kuipeleka serikali madarakani. Katiba imesema serikali itatwaa mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Kumbe nyinyi ndio matajiri, na ndio maana mnaona ajabu tajiri unapokuwa umekufa eti unamlipa mtwana wako fedha. Ni dhambi, ni dhambi ambayo hata Mungu haimpendezi. Badilikeni, msichezee kura yenu kwa salafu na kitenge na kofia, kwa sababu siku ya kusaga meno kama sio fizi, kitenge hakitakusaidia. Hata kule huwa mnaambiwa si njoo na mpira, huambii njoo na kitenge cha CCM kule, wala huambii njoo na kofia ya CCM. Nilikuwa nawaambia jana Mwakizega, mimi ninakuwa shangazi zangu na mama zangu wako hapa, mpaka nafika miaka 12 nilikuwa sijui kama mama huwa anajifungua mtoto. Nilikuwa najua mama huwa anaenda kununua mtoto. Kakiletwa katoto pale ndio nikanunua. Kwani kuleta kakike? Naanza kuona na wivu. Lakini leo mtoto wa miaka 6 anajua mama ameondolewa saizi kaenda kujifungua hospitali. Haya ni matusi na udhalilishaji na kutweza utu wa mwanamke. Mwanamke ni kiumbe chenye thamani, chenye kuheshimiwa na kuenziwa. Sisi sote tulioko hapa tumetoka kwenye matumbo ya kina mama. Kwa nini tunashindwa kuwaheshimu? Maana mtoto ameona umeondoka na beseni pale, baba anakuuliza mpira umeusahau, kuna mechi kule, mpira umo. Watu hawana aibu hao. Lakini hawajaishia hapo, wakaleta na msaada wenye manyanyaso, wanaita TASAF, Eti mzee kwenda kuchukua 20,000 mpaka upewe jembe upalilie. Au nasema uongo mimi? Kijana mtendaji una miaka 22 unakosa heshima, babu wa miaka 60, bibi wa miaka 62 unampangia kipande cha kufanya kazi kwenye ardhi ambayo yeye ndo alipigania uhuru wake, yeye ndo aliteseka mpaka leo wewe unakuja kutembea ukiwa umefunga mkanda. Amezungumza yule kijana kule, wanaishi kwenye yai, hujui mlango uko wapi. Ukipata bahati ya kujua mlango ndo kama wewe. Ukipata bahati ya kujua mlango ndo kama wewe. Lakini wengine wote wanavumilia. Lakini hawakuishia hapo, ndugu zetu wakatuletea shule. Shule hii ambayo wametuletea toka tunapata uhuru, toka tunapata uhuru tumekalili. Walipoondoa middle school wakaleta la kwanza mpaka la saba, miaka 60 na sheria zinabadilika, lakini hilo jambo la elimu hawataki kubadilisha. Mfumo wa elimu wa sasa uliowekwa ni mfumo ambao umewekwa kwa ajili ya kuja kutukomesha sisi ili kutufanya tuwe masikini, tufe haraka. Tawaambia kwa nini. Mtoto anaanza shule ana miaka 10, miaka 17 na 7, si ndio? Anafunua poti nyumbani huyo, anakula bure. Anakwenda sekondari miaka 4, miaka 21 lina ndevu, linakula kwa baba, si ndio? Anakwenda 5 6 miaka 2, miaka 23 mtaani ana mtoto kule, anakula kwa wazazi. Anakwenda chuo kikuu miaka 3, miaka 25 huyu anakula kwa wazazi. Anaomba kazi, uzoefu miaka 5, miaka 30 na ndo anapata kazi. Matokeo yake akiajiriwa atafanya kazi miaka 20 akiwa na nguvu, wa 21 mpaka 25 anastaafu. 7 amekwisha maliza ile mmoja wa stage 1, minne ya primary, miwili ile ya form 4 na miwili ile ya form 6 na mitatu ya chuo kikuu. Miaka 22 mtoto anaingia kwenye ajira. Amekupunguzia matumizi nyumbani baba, na tayari ameanza kukuhudumia. Lakini leo miaka 32 bado linakula kwa wazazi. Lazima tuweke mfumo unaoendana na dunia ya leo, na isiwe anasa mtoto kutumia laptop. Mnaita nini? Kompyuta mpakato, si kipakatishi. Waanze kutumia darasa la 4. Dunia imebadilika ya makaratasi. Leo hii watoto wadogo wakifika miaka 22 na ugonjwa wa mgongo. Mtoto miaka 9, 10 ana madaftari 11. Tena mnamwambia yale kwa 3. Kwa 3 11. Wewe mtu mzima ukiyaweka mgongoni kutwa nzima, jioni hulali vizuri. Mnawavunja migongo watoto bado wadogo. Saa ya ukombozi. Saa ya ukombozi. Tukimaliza kutengeneza miundombinu ya mabonde yetu haya, tutazalisha ajira. Vijana watapata ajira, tutauza mazao nje kwa fedha za kigeni. Kigoma haitakuwa hii. Dunia ya leo ina uhaba mkubwa sana wa mafuta. Serikali yetu inaagiza mafuta nje, wakati inashindwa kuwa na mpango wa muda mrefu wa kuwawezesha watu wakalima michikichi kwenye maeneo yaliyo wazi, mengine wanaita hifadhi. Binadamu hawataki fujo, wanataka utulivu, ila watu na binadamu wakiugua wanakwenda kutibiwa India. Nenda pale Muhimbili kuna holi imeandikwa VIP, utafikiri Ikulu. VIP, wewe huingii. Familia zetu hizi hakuna mwenye uwezo wa kuweza kumlaza mgonjwa mle VIP. Wanalala watu na kutibiwa watu.
Sasa hao binadamu hao ambao wanatakiwa wasife, wanakula vizuri, wanatibiwa vizuri, shida ipo kwenye watu. Ndio maana tukasema hivi, jitu likifa litoze na hela, maana lilikuwa ni nguvu kazi hili, sasa limekufa, tutapata wapi? Weka milioni 5 walipe, wachukue mwili wao. Sikisha kufa mtu. Sasa kama kafa atafanya kazi? Sasa ili kukukomesha, ili liweke limelipa hela, liwekee milioni 2 ili. Unalipa, unachukua mwili unakwenda kuzika. Saa ya ukombozi. Lakini binadamu kwa sababu ana haki yeye kutibiwa, maji safi na salama, lami, yale mazuri mazuri yote anastahili binadamu, si ndivyo? Sasa watu, hebu tuulizane, nyie wenzangu, mnapata maji safi na salama eh? Mnapata maji safi na salama? Mnapata? Hamna eh? Ukienda kule Kigoma, kule juu juu kule hawapati na wenyewe kule wanaishi binadamu. Lakini dhambi hii imefanywa na hao wenzetu, ndio wametuwekea. Mungu alituumba wote tulikuwa binadamu wote, lakini wao kwa makusudi kabisa wakaona hata hawa tuwafanye kwa watu, maana tuwatawale, tuwanyime haki. Mtoto wa binadamu anasoma, ndio maana anaajiriwa, atakuwa mkurugenzi, atakuwa nani, si ndio? Lakini mtoto wa mtu elimu aliyotengenezewa, anakwenda shule, alafu shule anaiacha shuleni, anarudi na makaratasi. Tusifanye wajinga na watu wachache. Kwa kuwa wenzetu wametusaidia kutufanya tufe haraka, sisi binadamu tulioumbwa kwa nyama na ubongo na tukajitwisha vichwa juu ya mabega yetu, hata tukakataa maboga yao kwenye vichwa vyetu, maana tuna akili ya kufikiri. Oktoba 29 nendeni mkakatae. Kawakataeni kwa sababu kule kwa tani zangu Uzaramuni, ukienda ugeni siku ya kwanza wanakuchinjia kuku, siku ya pili kuku, ya tatu maharage. Maana yake wamekuchoka, aga uondoke. Si unaelewa? Sasa kama wewe umekunyima dawa hospitali, si wanataka ufe upesi? Maana yake wao walishachoka, wanataka kuondoka. Mnashindwaje kuwasaidia wakaondoka hao watu? Mpaka wanataka wakufanyeni kitu gani? Mambo yote mabaya wanaowafanyia ili nyinyi mpate hasira, muwasaidie waondoke. Ndio maana wanakuwa maiti mtalipa. Utawala wa Nyerere kulikuwa hakuna kitu, lakini kila kitu kikokotoo, mfe haraka, maji ya kunywa hakuna, huduma za afya hakuna, jengo mnafanya gesti, ili mradi mkosa huduma ili mfe. Sasa anakufanyia visa hivi ili wewe useme bwana sikutaki, ondoka. Hivi mpaka wawaambia kwamba jamani, sisi tumeshakutawala, hebu wasaidieni hao watu. Ndio maana wasema kweli kama huyo hawatakiwi. Na yeye kasema kule kuna matairi. Mimi sitaki kusema hilo, maana na ndugu zangu wengine wako huko, inawezekana kweli, si alikuwa nao, ila sitaki kusema kuna matairi, sitaki kusema hilo. Huyu bwana akasema. Sasa kama hivyo ndivyo, mtu kafikirie mpaka kaamua kuwa taira, cheo cha mwisho cha akili kachukua yeye. Wewe bado unang'ang'ania wa nini? Wasaidieni, wasaidieni CCM Oktoba 29 waende wakapumzike. Na siku wakija kwenye uwanja huu waulizeni, mwisho wa kutuua sisi mama wajawazito lini? Waulizeni mwisho wa kuwafanya watoto wetu wasomee kazi za ulinzi na upiga debe na kukimbiza sabuni pale lini? Waulizeni, waulizeni. Hii sifa ya binadamu mtaturudishia lini ili na sisi Na uhakika wa kula milo mitatu? Waulizeni, waulizeni. Maji safi na salama, muulizeni, anastahili kunywa ng'ombe kule ziwani au binadamu aliye mzima huku Uswahilini? Mtakachofanya ni kama alivyofanya huyu bwana. Ondoka, nenda. Sasa niwaache na tafakari, niwaache na tafakari. Oktoba 29 ni siku ya kufanya maamuzi, ni siku ambayo tunakwenda kujifunga kongo la utumwa ama tunakwenda kuukataa udhalimu. Ujiulize, fedha ulizonazo mfukoni zinatosha kukimu mahitaji yako ya wiki moja? Jiulize matarajio yako katika mwezi huo. Je, unadhani utayatimiza kwa namna unavyofanya kazi? Jiulize, jiulize. Mama ntilie anayeuza ubwabwa pale anastahili kutozwa kodi? Jiulize. Maisha haya tunayoishi ni maisha ya kibinadamu ama ya watu? Ukifika kwenye boksi, kama Mungu amekuumba kwa nyama, damu na mifupa, utakuwa una akili ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndugu zangu, nimemleta hapa Mheshimiwa sana ambaye yeye chama kilimwamini kikamtuma aje aombe kazi ya utumwa kwenu ili aende kwenye jengo lile ambalo wapo wameliweka na kulibatiza kwa jengo la kwenda kudai haki na maendeleo. Mheshimiwa, kwa vigezo vyetu vya chama anastahili, maana sifa ya kwanza ya mwanachama wetu ni kuwa na hofu ya Mungu. Naamini na nyinyi mnajua Mheshimiwa mbunge ana hofu ya Mungu, si ndio? Sasa kama hivyo ndivyo, kabla sijamuinua mkono, wangapi watampigia kura za ndio Oktoba 29? Mheshimiwa, naomba nikupe dakika 2 wasalimie wananchi, lakini uombe kura. Na wakati unaomba kura, utuambie kwa nini umesimama mbele yetu, unataka tukufanyie nini au utatufanyia nini utakapokwenda madarakani. Karibu.
Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Saadi Amiri Kidurwa. Mimi ni kijana nimezaliwa ndani ya kata ya Simbo. Nimezaliwa kata ya Simbo, nimesomea kata ya Simbo, nimebahatika kwenda sekondari Bagamoyo Secondary School, nimemaliza kidato cha 4. Mimi nimekaa ndani ya muda mrefu ndani ya siasa, lakini kilichonikera zaidi ni mwenendo wa CCM. Tumepata wabunge mara kwa mara hapa. Alikuwa mbunge wetu Serukamba huyu ametuongoza kwa muda wa miaka 5. Akatoka akaja mbunge Makanika ametuongoza miaka 5. Huyo Serukamba mjini ameongoza miaka 10. Lakini ndugu zangu, lazima muelewe. Nafikiri Serukamba anatuambia hapa kwamba kura zake ziko benki. Leo hii tunataka kunyang'anywa migazi, michikichi, wanachimba mifereji, wanataka kunyang'anywa. Hivi Serukamba anaweza kutetea migazi? Kizama yeye anaweza kutetea migazi? Lakini mimi kwa kuwa nina mashamba ya migazi na uchungu, nitakuwa tayari kwenda kutetea. Ndugu zangu, sasa leo hii nataka muwe makini. Oktoba Mimi nitakuwa kama mtu wa pili au tatu. Jina langu limeandikwa Saadi Amiri Kibu. Ndugu zangu, nashukuru sana, muda umekwisha. Mimi nitafungua kampeni leo, ni wakati wa rais. Kwa hayo machache namrudishia maiki mheshimiwa.
Saa ya ukombozi. Mbunge mmemwona anafanana eh? Ana hofu ya Mungu eh? Haya, Oktoba 29 wangapi wanapiga zote kwa usiku wao? Saa ya ukombozi. Ah, mheshimiwa, kura zako hizi sasa, wakikupeleka pale wewe ukawe mtumwa wao, ukatumikia ile watakayo kutuma. Asante. Omba kura, waambie kwa nini unaomba kura, kwa sababu najua sisi wote tuko wageni wa Simba, kila wageni wakazi wa Kigoma vile vile, si ndio eh?
Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Kwa majina mimi naitwa Jessica Kareba Kabeza, ni mgombea ubunge jimbo la Kigoma mjini. Nimesimama hapa kuomba kura, niko tayari kutumwa muda wowote ule. Saa ya ukombozi.
Saa ya ukombozi. Aya, jemedali kata ya Simbo na kuomba. Muona? Mimi nikiangalia sura zenu naona kama nasubiri kuapishwa hivi, si ndio? Wangapi watampa kura zote Oktoba 29? Mheshimiwa, wasalimie wapiga kura, waombe kura. Lakini kwa nini umesukumwa na kuomba kazi hii ya utumwa, ukafanye nini?
Saa ya ukombozi. Suluhisho ya kata la Simbo ni Vuruga Geoffrey Saboya. Tuko pamoja. Suluhisho ya kata ya Simbo ni Vuruga Geoffrey Saboya. Kwanza, Vuruga Geoffrey Saboya ni mzawa. Kituo cha afya ni uchungu wa kata ya Simbo. Kwa kuwa muda umeisha, tarehe 29, bila kusahau, bila kunyanyaswa na yule mtu ambaye anasema watu wa kata ya Simbo ni kuku wa kienyeji, kwamba mkitaka kuchinjwa mnapewa mahindi, anachagua kuku alionona. Mheshimiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi amesema akitoa 30,000 mnampa kura, anaenda kukaa bungeni, anakuja kuona miaka 5 kama vile miaka ile tulikuwa naye. Mwaka anaongoza yeye, na mimi ndo nilikuwa kiongozi wa kata ya Simbo, na tumerudi tena, lakini kauli muifute hiyo ya kuku wa kienyeji kwamba wanapewa mahindi siku anataka kuchinjwa, siku zingine hawapewi chakula. Akichagua kuku alionona tayari amemaliza. Jamani, kwa uchache wa muda ndakuja kwa muda wangu mwenyewe. Mnajua vimwanga vyangu, mnajua mawe yangu, mnapiga na misumari pap. Sina zaidi mheshimiwa.
Hawa wawili wana uzoefu. Kama ni mchezaji, tumesajili mchezaji ambaye hatuendi kumwangalia kiwango chake, tunakwenda kumpanga kwenye first 11 apashike magoli, si ndio? Msifanye makosa. Asante sana. Mheshimiwa Filipo John Fumbo, dakika 2 tu nifunge mkutano wangu.
Saa ya ukombozi. Haya, natuma salamu kwa wale wanaopanda pale kwetu ni kata ya Mwakizega. Nimegombea udiwani wa kata ya Mwakizega Baada ya diwani aliyekuwepo kuwa Yuda Iskarioti, alichaguliwa kwa kura nyingi, akapakwa uji kwenye mdomo, akajiuzuru udiwani baada ya kutumikia miaka 3. Kwa hiyo naombeni kura, kwa sababu Simbo wapo ndugu zenu Mwakizege. Pelekeni salamu katika jukumu la kuwatumikia wananchi. Hatuhitaji Mayuda Iskarioti. Alitusaliti na huyo huyo anagombea tena. Saa ya ukombozi. Asanteni sana.
Saa ya ukombozi. Ndugu zangu, nilitamani kuwa pamoja na ninyi, lakini muda hauturuhusu. Kama hivyo ndivyo, ni wakati wa pekee sasa kuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi pamoja na ninyi afya njema, atufikishe Oktoba 29 tukiwa na afya na utimamu wa akili. Oktoba 29 twende tukafanye maamuzi yaliyo sahihi. Mungu awabariki sana. Nami niwaombe mniruhusu sasa niweze kuondoka kuelekea Kibondo wakati naelekea mkoa wa Mara katika ziara hii ya kukutana na walahoi wenzangu. Wakati mnaenda, mimi nitaomba dua zenu, lakini na ninyi pia nitakuwa nikuombeni dua. Mwenyezi Mungu awape afya njema. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.